Karibu sana katika makala ya leo yanayoangazia siasa, maandamano, uzalendo na Ukristo nchini Kenya. Tega masikio yako ndii, sikiliza kwa makini, wala si kwa umasikini. Makinika kwa jina la Yesu. Amen. Mwezi Agosti mwaka jana, mwaka 2022, Wakenya walifanya uchaguzi wa taifa uliosheheni amani sufufu. Miezi kadhaa sasa, karibia mwaka mmoja, matarajio waliokuwa nayo katika serikali iliyochaguliwa ya Kenya Kwanza wameanza kuwa na ati-ati ndani ya matarajio hayo. Na ninaweka maneno haya katika muktadha wake ndani ya Biblia. Kumbuka somo letu linaangazia siasa, maandamano, halafu uzalendo na Ukristo. Baadaye nitatoa ushauri. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 12 fungu la 10 hadi 16 kinaangazia kisa cha Rehoboam. Rehoboam anachukua hatamu za uongozi kutoka kwa babaye Sulemani. Sulemani alikuwa amebebesha Israeli mizigo mizito, wakachoka. Sasa kijana wake anapochukua hatamu za uongozi, watu wanamwendea wakamsihi, wakamwambia, baba yako alitubebesha mzigo mzito, tunaomba utulegezee. Kisha Rehoboam akawaambia, rudi nyumbani, nitawapa jibu baada ya siku 3. Hawakufanya lingine, wakaenda nyumbani. Wazee wenye hekima wakamshauri, wazee waliokuwa wanamshauri Sulemani wakamshauri, wakamwambia, kweli watu wamelemewa, wamebeba mizigo mizito. Kijana na yeye akaita vijana wenzake. Vijana wakamwambia, ujinga acha, watu wabebeshwe mizigo mizito. Basi mwafaka ulioafikiwa ni kwamba wale watu watakaporejea waambiwe kinaya kinaya na kinyume cha matarajio yao. Basi maneno haya yalikuwa hivi. Akawaambia, akawajibu kwa ukali, akawaambia, baba yangu alifanya zito kongwa lenu. Kongwa ni mzigo, inaweza tukasema pia ni ushuru. Baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, lakini mimi nitalizidisha. Hey, wakasema eti? Akawaambia kwa ukali. Tena akasema kauli ya pili, baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, lakini mimi nitawapiga kwa ngee. Ngee ni aina ya kiboko ambacho kina alama ya kunyofoa nyama na damu kuvuja. Waliposikia hivyo, ufalme wa Israeli ukagawanyika katika falme mbili, kusini na kaskazini. Hivyo basi, ningependa ujumbe huu umwendee rais wetu wa Kenya William Samoei Arap Ruto. Tunafahamu kwamba wewe ni rais wa Kenya. Wale ambao hawakutambui basi mimi sifahamu wanaishi nchi gani. Tunatambua wewe ni rais wa Kenya. Tunaomba kwamba usikilize mashauri ya wenye hekima. Nchi iko mikononi mwako. Pia namshauri kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga. Naomba kwa hisani yako, nchi hii ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimika Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu mzima kwa ujumla. Hebu mketi pamoja na rais wa Kenya, shusha hasira chini. Uhuru pia mketi pamoja na kiongozi wa upinzani na rais, wote watatu mzungumze. Viongozi wa dini pia ninaomba mjumuike katika mazungumzo haya, mulete mwafaka wa kuleta amani nchini Kenya. Kenya ni kubwa sana kuliko William Samoei Ruto, kuliko Raila Odinga, kuliko Uhuru Kenyatta. Mabishano yenu hayatasaidia nchi hii ya Kenya. Nyenyekea, tafuta hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini maandamano haya yatapeleka nchi ya Kenya mbio, hayataisaidia. Ushauri kwa wananchi wa Kenya. Ninajua ninyi ni wananchi wazalendo. Nchi hii ya Kenya ina vyama viwili vikubwa, Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Na inabainika kwamba mwanya kati ya wale wafuasi wa Azimio na Kenya Kwanza unazidi kupanuka. Na inaonekana wananchi wa Kenya wamesahau uzalendo, wameacha uzalendo kwa nchi yao na uzalendo wao wakaupeleka katika vyama vya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Leo hii nchi ya Kenya ina zaidi ya Wakristo 80%, lakini ukipewa kuchagua kati ya Ukristo na siasa utachukua nini? Wale wanaoandamana, japo kuandamana kumetiwa katika katiba, sitaki kuzungumzia hilo sana, kwamba kama basi maandamano yako katika katiba, basi kwa nini mnachoma barabara? Huo si uzalendo kabisa. Kwa nini mnapora maduka na supermarket? Huo sio uzalendo. Kwa nini mnarushia askari mawe? Huo sio uzalendo. Ikiwa una tatizo katika nyumba yako, baba yako ana shida, unamlalamikia. Je, ni vyema kuchoma nyumba yako, kuvua nguo na kutembea uchi? La hasha. Hilo nalifananisha na uenda wazimu. Ninaona kwamba Wakristo wengi Kenya wameweka Ukristo wao chini na wanachukua sheria mikononi mwao. Ninaomba kwamba swala hili la uchumi, kushusha uchumi chini, kushusha unga chini, liwe ni jambo la kujadiliwa ili mwafaka upatikane. Wakristo nchini Kenya, ninawasihi hivi. Timotheo wa kwanza 2 fungu la kwanza na la pili, Paulo anaandikia kijana Timotheo kwamba tunalo jukumu la kuombea serikali, wafalme na watawala. Lakini wewe kama mwananchi wa Kenya ambaye pia wewe ni Mkristo, unapokuwa unasherehekea miji yetu inapokuwa inachomeka, tafakari nchi hii itakapokuwa kama Somalia, utatorokea wapi? Sikuuzii uoga. Tuko katika dunia ya hatari, na lile ambalo linafanyika katika nchi zingine linaweza likafanyika hapa. Shetani ashindwe. Ninaona watu wanachukulia jambo hili kama jambo la mzaha kabisa. Ninawaomba kabisa kwa hisani yenu, wananchi wa Kenya, basi tufikirie kwa hekima, tuombe sana, tusichukue sheria mikononi mwetu. Na matarajio tulio nao katika wanasiasa na vyama vya siasa tuyapunguze. Zaidi sana tuweke matarajio yetu kwa Mungu. Mimi nimekataa kufikiria kama mwanachama wa kisiasa. Mimi nimepanda daraja, niko juu ya vyama vyote vya kisiasa. Napenda watu wote wa Azimio la Umoja, napenda watu wote wa Kenya Kwanza, ninapenda Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, ninapenda Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Kwani mimi ni shetani kuchukia watu? Kwa nini wewe uchukie mwenzako kwa sababu ako katika mrengo tofauti na wewe? Huo ni ujinga. Na wanasiasa hao wakubwa, wao wanafurahia maisha. Ng'ang'ana na hali yako, usisumbuke sana kupigania wanasiasa na vyama vyao. Na kama kuna malalamiko tulio nayo, tutumie njia na mifumo iliyopo. Lakini kwenda kuchoma barabara eti tunaandamana, kwenda kurushia askari mawe, hapana. Mimi sidhani kama tunasuluhisha. Tunachoma nyumba yetu ambayo inaitwa Kenya. Yeremia 17 fungu la 5, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, ambaye amefanya mwanadamu kuwa kinga yake. Kuna watu walifikiria Kenya Kwanza ikichukua madaraka, basi matatizo yote Kenya hii yatakuwa yameisha, lakini kinyume yameongezeka. Na lakini hata hivyo kuna watu wanafikiria Kenya Kwanza ikiondoka madaraka, Azimio la Umoja wachukue, matatizo yote yatakuwa yameisha. Wanajidanganya tu. Na hii ndio nasema ni uenda wazimu wa kufuata vyama vya siasa na wanasiasa. Tubadilike wa Kenya, tuishi juu ya vyama vya kisiasa. Yesu akasema Mathayo 6:33, utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na hayo mengineyo tutazidishiwa. Wakenya, let us sober up. Let us sober up. Tusiharibu nyumba yetu. Sasa ninaombea taifa la Kenya ili nitamatishe kipindi. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunakuja mbele zako kama Wakenya. Tunatubu, tumekosea sana Kwa kufikiria tunajua na huku hatujui. Tunatubu makosa yetu kwa kujiinua dhidi yako. Wananchi tumekosea, viongozi wa serikali wamekosea, viongozi wa upinzani wamekosea. Sisi sote ni wakosaji. Tunaomba Baba wa mbinguni utusamehe na kutupa nafasi nyingine ya kujenga utaifa. Baba wa mbinguni, tunakuja kinyume na mamlaka ya giza ambayo inataka kuharibu utaifa wa nchi hii ya Kenya. Kama vile Isaya 54 fungu la 17 inavyosema, hakuna silaha iliyoinuka kinyume cha nchi yetu ya Kenya itakayofaulu. Iwe ni mamlaka ya kutoka katika nchi yetu ya Kenya, mamlaka ambazo zinatoka katika nchi za magharibi, mamlaka ya kishetani, zote zishindwe kwa jina la Yesu. Mipaka yetu ipakwe alama ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Viongozi wetu, kiongozi Uhuru Kenyatta, kiongozi Raila Odinga, rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto, tunawaombea hekima ya hali ya juu, wasipungukiwa kwa hekima. Baba wa mbinguni, wakati kama huu ninasimama kwa mwanya ni kikabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako. Tunaomba huruma kutoka kwako, tusimame kwa mara nyingine. Amani ikizidi kuwepo, hata neno lako litapata fursa ya kuhubiriwa. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.